Bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtetezi ya wanyonge. Number one, ukisikiza Ruto na Gachagua ni viongozi wawili ambao wamechanganyikiwa katika kwenye uongozi. Mwingine anaomba chapati, mwingine anaahidi watu opusi. Mheshimiwa Rais, jana nilisitika, yani niliudhika zaidi. Zaidi niliudhika. All president anasimama juu ya magari anatuambia ya kwamba yeye kama Ruto, rais wa Kenya, rais wa tatu, commander in chief, PhD holder ya uongo, anatuambia sasa ametutafutia kazi majuu. Ni Mkenya gani analipa ushuru kwa Trump? Ni Mkenya gani analipa ushuru kwa kansela wa Jerumani? Ni Mkenya gani analipa ushuru kule Canada? Ni Mkenya gani analipa ushuru kule Singapore? Ni Mkenya gani analipa ushuru kule Dubai, ambapo William Ruto PhD holder ya uongo anatuambia ametafutia kazi kule majuu? I want to tell Mr. President, tafuta wajinga. Maybe Uganda kwa Museveni ndio hakuna elimu. Kenya tulielimishwa na Uhurukenyatta na tukasomeshwa na Mzee Kibaki. So hatuna ujinga kwenye akili zetu namna unafikiria. Tafuta wana Uganda ndio hawana elimu ya kutosha. Mahali kuna bibi ya Museveni ndio minister wa education. Sio hapa Kenya. My friend, Mheshimiwa Rais is a PhD holder ya uongo. Hiyo nimekubaliana naye. Mheshimiwa Rais is a PhD holder ya mambo ya corruption ambayo imetolewa ulimwengu mzima. Katika kwenye nchi 10,000 na kitu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Commander in Chief Dr. William Ruto, ndugu wa Yesu, Pastor, Bishop, Commander, ako nambari 2 dunia mzima.
What a shame.
Nataka kuambia wafuasi ya Ruto ambao wanaamini Ruto, tuanze mwaka 2013. William Ruto alituahidi watoto wetu laptop, haikupatikana. Mimi wanangu wanasoma public school hapa jijini Nairobi, Capital City, ambapo hawana laptop ya William Ruto. 2017 William Ruto aliahidi wa Kenya mambo ya viwanja, International Stadium, 47 county. Cha ajabu hatuna hata nusu, wala hatuna hata kiwanja ambacho tunaweza cheza mambo ya mpira international. Hakuna. Zote iliwekwa kwa tumbo ya Mheshimiwa William Ruto. Yeye ndiye alijua mahali ajenga viwanja. Ya tatu, William Ruto alituambia kwamba akijaliwa chaguliwa kama rais wa Kenya, William Ruto atapea wananchi free wifi, internet ya bure. Niko Capital City ambayo ndio kuna mahali rais anaishi, ambayo kama kuna vitu vizuri inaanza katika kwenye Capital City, haipo. PhD holder ya uongo. Nimeinua mkono, is a PhD holder ya uongo. Rais hapo nimekuinua mkono, wewe is a PhD holder ya uongo. Hiyo ni yako, hakuna mtu anabishana naye Mheshimiwa Rais. Hiyo tumekupea bure Mheshimiwa Rais. Nataka kuambia wafuasi ya Ruto ambao wanaamini Ruto na wanaamini Ruto atashinda. Nataka unipigie hesabu jinsi Ruto atashinda. Uniambie kura atapata wapi kwa hii Kenya. Kwa sababu Ruto anafikiri kwamba anatubeba mama jinsi anabeba wabunge fulani wa mama. Sisi si wabunge Mheshimiwa Ruto ambao unapea milioni mbili mbili. Kura zetu tutakumeza pesa zetu ambayo unaleta sasa kwa rally, lakini kwa kura utasoma kwa sava. Kama kuna watu wajanja sasa ulimwengu ni wananchi wa Kenya. Tumejua account ya Ruto ni pesa ngapi yako nayo, na hajatuambia, hajatupea account number. Na tunajua ni pesa ngapi Ruto ana hold kwa M-Pesa, na hajatupea namba yake ya M-Pesa. So kama ni mambo ya kuiba kura, tutaiba kura zaidi milioni 15. Tukianza sisi kama Gen Z, tutakuwa tumekanyaga chini kwa miguu zetu. Kwa sababu Gen Z ndio agents. Sasa kama Gen Z sisi ndio agents ya Ruto, so una expect tunaweza pea Ruto kura? So tutabadilisha tupee opponent. Hiyo ndio kitu tunafanyia William Ruto. Kwa sababu hakuna wazee watasimamia kura ya Ruto. Ni sisi Gen Z. Ndio maana tunasema Ruto uko na tabu ndugu yangu. Tuta make sure kura yako ukipata 100 tunaweka 0. Ukipata 1000 tunaweka 100. Ukipata 5000 tunaweka 500. Ukipata 10,000 tunaweka 1000. Tuko na mpango na wewe maalum Mheshimiwa Rais. Tuko na wewe bumper to bumper. Mtu ameuliza swali lingine hapa Kisenzi akisema ni rais gani amechaguliwa na akafanya yale matakwa ya mwananchi. Mimi Kibaki amenipata kama niko bado nasoma.
Mwaka 2003 kama niko shule, baada ya mwezi 3 Rais Kibaki akaleta free education, akaleta vitabu, textbook na mambo ya pensili na mambo ya set na mambo ya rula. Wewe ni ng'ombe ukisema Ruto hawezi fanya, ati Ruto rais gani amefanya? Wewe ni ng'ombe na wewe ni ghasia, ambayo ndio maana unafuata mheshimiwa rais. Kwa sababu hauna hiki. Hii hakuna. Maybe unatumia makalio. Kibaki alifanya mwezi 3, my friend. Wacheni hiyo mama, ati rais gani amefanya? Kibaki amefanya mwezi 3, Kibaki na muda uori. Within 3 months free education. Mimi Kibaki amenipata kama baada ya soma, ndio maana nazungumza. Ruto amemaliza 2 years. Ya uongo. Ati Ruto anitafutia kazi Dubai, then una celebrate. Wewe ni ng'ombe ndio maana hujui. Alidanganya mama yako, akadanganya kuka yako, ndio maana unapiga makofi. Mimi Ruto hawezi kunidanganya, my friend. Ninalipa ushuru Kenya. Kama rais anataka tupee Kenya, atupee kazi hapa mahali nalipa ushuru. Ruto hawezi baba ushuru yangu akiongana wabunge, ndio mimi ni celebrate. Then anipeleke kule uzunguni, niende nioshe nini matako ya gukasi. Siwezi, my friend.
Matako ya
Anibebe, anipeleke Saudi Arabia, niende nioshe umbwa. Na ushuru yako Ruto ananiambia naye. We want job in our country Kenya. Hapo ndio tunalipa ushuru. Ruto kuna wajinga. Kama kuna wajinga enda kwa Museveni, mahali kuna bibi yake ndio waziri wa education. Ndio maana wa Uganda wako wajinga. Mkenya unajua haki yako. Uchaguzi yuaja. Kama bado uko na ujinga ya kumbavu ya kwamba mtu akisema left na ufuata left, utakonda kama ghasia.